Tumeamua kuunda kamati ya kutathmini hali ya uchumi katika vyombo vya habari. Kamati hii itafanya majukumu yafuatayo. Ya kwanza, itapata taarifa juu ya hali ya vyombo vya habari kiuchumi na kiutendaji. Tunajua ziko taarifa mbalimbali, lakini sasa tumedhani kamati ifanye kazi ya kupata hali ya vyombo vya habari kiuchumi na kiutendaji, detailed. Ya pili, watafanya kazi ya kupata taarifa juu ya hali ya waandishi wa habari katika vyombo vya habari, wakiwemo walioajiriwa, wenye mikataba, wawakilishi mikoani na wengine wanaoshirikiana na vyombo vyetu katika kazi za habari. Nadhani nirudie hili: kupata taarifa juu ya hali ya waandishi wa habari katika vyombo vya habari, wakiwemo walioajiriwa kwa maana ya status za ajira, vipato vyao, wenye mikataba, wawakilishi mikoani na wengine wanaoshirikiana na vyombo vyetu katika kazi za habari. Na katika hili tunataka watuletee hali ya jinsi mikataba hii inavyoheshimiwa, kwamba wanapoajiriwa, wanaposaini mikataba, kile kilichosainiwa, kile walichokubaliana mwandishi na mwajiri wake ndicho kinachoheshimiwa, ndicho kinachotekelezwa, kinalingana na mahitaji na hali halisi. Lakini pia watafanya kazi ya kutathmini sababu za changamoto za kiuchumi katika vyombo vya habari, sababu hili ni tunakubaliana ziko changamoto. Tunataka wafanye kazi ya kutathmini sababu hizo za changamoto hiyo. Lakini ya nne, watafanya kazi ya kupendekeza njia bora za kukabiliana na changamoto hizo. Na kwenye hili la njia za kukabiliana, yako yale ambayo yatatekelezwa na vyombo vyenyewe vya habari, lakini yapo ambayo yatatekelezwa na serikali, lakini pia hata kama kuna mdau mwingine yoyote ambaye anapaswa kutekeleza jambo katika kuhakikisha uchumi wa vyombo vya habari unakwenda sawasawa, naye tutapokea hayo mapendekezo. Kamati hii itakuwa na wajumbe wafuatao. Wa kwanza ambaye ni mwenyekiti atakuwa ndugu Tido Dastan Mhando, mtendaji mkuu wa Azam Media Group. Huyu ndio atakuwa mwenyekiti wa kamati hii. Katibu wake atakuwa ndugu Gerson Msigwa ambaye ni mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Yeye ndio atakuwa katibu wa kamati hii. Atatengeneza secretariat itakayo service hii kamati. Secretariat hii inaweza kuchukua watu kutoka humu ndani ya serikali, lakini pia wataona busara secretariat iweje, lakini secretariat ndio itakuwa inafanya kazi za kila siku, halafu kamati inakwenda kuchakata. Lakini pia tumemteua pia Dr. Rose Reuben, mkurugenzi mkuu wa TAMWA, kuwa mjumbe wa kamati. Lakini pia yuko ndugu Joyce Mhavile, mkurugenzi mkuu wa ITV na Radio 1, kuwa mjumbe. Watano ndugu Sebastian Maganga, mkuu wa maudhui Clouds Media Group, kuwa mjumbe. Lakini yuko Bakari Machumu, mtendaji mkuu wa Mwananchi Communications Limited, naye anakuwa mjumbe. Halafu yuko ndugu Kenneth Simbaya, huyu ni mkurugenzi mtendaji wa Umoja wa Vilabu vya Waandishi wa Habari vya Mikoa Tanzania, UTPC, mjumbe. Halafu kuna ndugu Jacqueline Woiso, huyu ni mkurugenzi mtendaji wa MultiChoice Tanzania, naye ni mjumbe. Kamati hii itafanya kazi kwa muda usiozidi miezi mitatu. Ndani ya miezi mitatu. Ndio maana tumetaka katibu mkuu awepo hapa ili tutoe maagizo mbele yenu kwamba katibu mkuu hakikisha kamati hii inawezeshwa kufanya kazi na inafanya kazi katika muda usiozidi miezi mitatu. Taarifa ipatikane, tuone namna ya kuchakata, kuchukua hatua, kukwamua tasnia ya habari.